Mtazamaji kwa kuchagua kutazama Global TV na kipindi hewani ni kipindi cha afya ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne. Leo tutazungumzia ugonjwa wa saratani ya kizazi. Ugonjwa huu una dalili gani, una matibabu gani na pia unawakumba watu wa jinsia gani na ni wa rika gani? Kupitia Global TV ya siku ya leo utaweza kuelimika vilivyo kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Jina langu ni Felista Masai.
Shingo ya kizazi ni njia ya kizazi kati ya uke na mji wa mimba. Sehemu hii ina kazi nyingi ikiwemo kupitisha mbegu za kiume kuelekea katika mirija ya uzazi ili kupevusha yai, kupitisha damu ya hedhi na pia ndio mlango anaopitia mtoto wakati wa kuzaliwa. Kama zilivyo sehemu nyingine za mwili, sehemu hii nayo inaweza kupata maradhi ikiwemo saratani. Saratani ya shingo ya kizazi ni mabadiliko ya chembechembe hai zilizo juu au zinazofanana na shingo ya uzazi, ambapo huchukua miaka mingi hadi kujitokeza kwake. Ugonjwa huu huchukua zaidi ya miaka 15 mpaka 20 kugundulika, lakini kabla ya kujitokeza bayana hutokea mabadiliko kadhaa yanayoweza kugundulika mapema na kufanikiwa kuzuilika katika hatua za mwanzoni.
Katika chembechembe hai hizi ndio pale ambapo tunapata saratani. Kwa hiyo mojawapo ya kiungo ambacho kinaathirika na saratani ni shingo ya mlango wa kizazi. Na niseme tu kwamba tatizo la saratani ya shingo ya kizazi ni tatizo kubwa na limeathiri wakina mama wengi hapa nchini, na katika takwimu zetu za Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, takwimu za mwaka 2016 2017, asilimia 32 ya wagonjwa wapya ambao wanakuja katika Taasisi ya Saratani ya Ocean Road ni saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ni tatizo kubwa. Na kitu ambacho kinasababisha saratani ya shingo ya kizazi, ama niseme vihatarishi vya saratani ya kizazi, kihatarishi kikubwa ni maambukizi ya kirusi cha Human Papilloma Virus, kirusi cha papilloma kwa lugha ya Kiswahili. Inaonekana kwamba asilimia 99 ya saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na hiki kirusi.
Ugonjwa huu huwaathiri wanawake wengi wa rika zote walio katika umri wa kuzaa. Miaka ya nyuma kabla ya maambukizi ya Ukimwi, kansa ya shingo ya kizazi ilikuwa ikiwapata zaidi wanawake wenye umri wa miaka 45 na kuendelea. Lakini miaka ya hivi karibuni, mwanamke yoyote aliye katika umri wa kuzaa anaweza kupata tatizo hili. Ugonjwa huu husababishwa na virusi vinavyoitwa Human Papilloma Virus HPV, ambapo mtu anaweza kupatwa na virusi hawa wakati wa kujamiana na mtu mwenye maambukizi.
Kihatarishi kikubwa ni maambukizi ya kirusi cha Human Papilloma Virus, kirusi cha papilloma kwa lugha ya Kiswahili. Inaonekana kwamba asilimia 99 ya saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na hiki kirusi. Kisababishi kingine ni kuanza kujamiana katika umri mdogo. Kwa hiyo watu ambao wanaanza kujamiana katika umri mdogo, wasichana, wana hatari ya kupata maambukizi ya hiki kirusi na hatimaye kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kuwa na wapenzi wengi ama kuwa na mwenza mwenye wapenzi wengi na kwenyewe ni kihatarishi cha saratani ya shingo ya kizazi. Kuna kuzaa watoto wengi na kwenyewe ni kihatarishi cha saratani ya kizazi. Matumizi ya tumbaku ama sigara, wengi wanatumia sigara na yenyewe ni kisababishi mojawapo cha saratani ya shingo ya kizazi. Na maambukizi ya virusi vya Ukimwi inaonyesha na penyewe ni mojawapo ya kisababishi kikubwa cha saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo hivyo ni visababishi ambavyo vimeonekana kwamba vinachangia sana mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Watu walio katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa huu ni wanawake wote, lakini zaidi wale waliowahi kuanza kushiriki kwenye tendo la ndoa, Wenye wapenzi wengi, waliozaa watoto wengi, wanaovuta sigara na wenye maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Dalili za saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na kutokwa na majimaji au uchafu wenye harufu kali ukeni, kutokwa na damu ukeni mbali na siku za mwezi au baada ya tendo la ndoa, maumivu makali ya sehemu ya chini ya tumbo, kuhisi maumivu makali wakati wa kujamiana, kupungua kwa uzito wa mwili bila kukusudia na kukojoa mkojo wenye matone ya damu.
Dalili ambazo mgonjwa atakuwa nazo mwenye saratani ya shingo ya kizazi ni tumbo kuuma, tumbo la chini ya kitovu nasikia maumivu, na kutoka na damu wakati wa tendo la kujamiana, ama kunakuwa kuna kutoka na damu ambayo sio ya hedhi. Pia kuna wamama ambao wameshamaliza siku zao. Unakuta kwamba mwanamke labda mama mtu mzima alishakata siku zake zile za hedhi za kawaida, mara anaanza kuziona. Kwa hiyo hiyo nayo ni dalili ya saratani ya shingo ya kizazi. Na matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi kwanza yanategemea hatua ya ugonjwa. Kama tunavyojua kwamba saratani ina hatua zake, kuna hatua ya kwanza mpaka ya nne. Kwa hiyo daktari ambaye atamuona mgonjwa atamfanyia matibabu kutokana kwanza na hatua ya ugonjwa na hali ya kiafya ya mgonjwa husika. Kwa hiyo inategemea. Na matibabu ambayo yapo, kuna matibabu ya njia ya upasuaji, na hii mara nyingi huwa inafanyika kama saratani imegundulika katika hatua za mwanzo. Kuna matibabu kwa njia ya mionzi, ambayo hii mionzi inatumika kwa dozi ni tofauti na ile mionzi mingine ya vipimo vya x-ray tunapimaga watu mara nyingi. Hii ni dozi kubwa zaidi ya mionzi ambayo hutumika kuua seli za saratani. Na hii pia huwa inatumika kwanza kuua zile seli kama nilivyosema, na pia kupunguza kidonda na kupunguza maumivu na damu ambayo inatoka. Kwa hiyo ndio umuhimu wa mionzi. Matibabu mengine ambayo yanatumika kutibu saratani ya shingo ya kizazi ni dawa kwa njia ya drip. Mgonjwa anapewa dawa kwa njia ya drip, na hizi dawa kwa kitaalamu tunaita chemotherapy.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV Online umeelimika vilivyo kuhusu ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi, na kama ulivyomsikia dokta ameelezea dalili, matibabu yake kwa ujumla, pamoja na ugonjwa huu unatokana basi na kitu gani. Endelea kuifuatilia Global TV Online kila siku ya Jumanne ambapo tutakuletea kipindi cha afya. Ulikuwa nami Felista Masae, lakini Global TV Online tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Unaweza ukasubscribe ukaendelea kuifurahia Global TV popote pale ulipo. Nikutakia siku njema.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.